Matangazo ya ziara ya rais wa Vietnam ambaye kwa mara ya kwanza amekuwa ni kiongozi wa taifa hilo kuja hapa nchini. Ni rais wa Vietnam ambaye licha ya kuwa rais wa kwanza wa Vietnam kuja hapa nchini Tanzania, lakini pia anakuwa rais wa kwanza kutembelea nchi ya Tanzania katika bara la Afrika. Ni rais wa Vietnam ambaye nchi ya Tanzania ameichagua kuipa kipaumbele kwamba ndio iwe nchi yake ya kwanza ya kuitembelea kabla hajaendelea baadaye na ziara yake katika baadhi ya mataifa mengine hapa barani Afrika. Mahusiano ya Tanzania na Vietnam ni mahusiano yaliyo na historia ndefu zaidi. Ni mahusiano ambayo yameanza miaka mingi zaidi iliyopita, miaka ya 1960 zaidi. Historia inaonyesha kwamba mahusiano ya Tanzania na Vietnam yameanza katika miaka hiyo, na itakumbuka kwamba taifa hili la Vietnam ambalo limepitia katika milima na mabonde kiuchumi, kisiasa, ni taifa ambalo ama kwa hakika kwa sasa hivi lina mengi ya kujivunia, hususan katika uhusiano wake ilionao na Tanzania. Na hii naweza nikakukumbusha tu zaidi kwamba uhusiano huu wa Tanzania na Vietnam umeanza katika miaka 1960 hasa baada ya mwasisi wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na rais wa kwanza wa taifa la Vietnam Ho Chi Minh. Ho Chi Minh ndiye aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Vietnam, lakini wakati huo ikijulikana kwamba Jamhuri ya Kisoshalisti ya Vietnam. Wakati huo mahusiano haya ndipo yalipoanza, na Tanzania ilionekana kwamba ni taifa la kupigiwa mfano. Vietnam ilithamini Tanzania kwa sababu ya mchango wake hasa ambao iliutoa katika taifa hili la Vietnam. Kihistoria zaidi, kukueleza tu mawili matatu ni kwamba kihistoria taifa hili la Vietnam limepitia katika milima na mabonde na limepitia katika historia ndefu zaidi. Lakini nitakupa historia hapo baadaye, nikueleza unachokiona kwa sasa. Ni katika viwanja hivi vya Ikulu jijini Dar es Salaam, na hapo kuna meli kubwa inayotembea hapo, unaitazama hapa baharini, na hii meli ina bendera ya nchi mbili, ina bendera ya Vietnam na Tanzania. Hii ni meli ambayo inaonyesha kwamba ni kwa namna gani mahusiano ya mataifa haya mawili, Tanzania pamoja na Vietnam, yana mahusiano ya karibu sana, uhusiano wa kidugu ambao umepata kudumu kwa takriban miaka mingi zaidi, miaka mingi zaidi mpaka sasa. Ni askari hao, askari wanajeshi hao ambao wako wanajiandaa kwa ajili ya shughuli yao, kwa ajili ya baadaye kupita mbele ya wageni rasmi, mbele ya mgeni rasmi, rais huyu wa Vietnam Truong Tan Sang. Na wako wanajiweka tayari. Bado rais huyu hajawasili hapa viwanjani, lakini tayari amewasili, yupo nchini, ingawa bado hajafika hapa viwanjani hapa. Kwa hiyo ni maandalizi yako yanaelekea kukamilishwa, kumalizia malizia maandalizi haya tayari rais huyu wa Vietnam aweze kuwasili hapa na kulakiwa na mwenyeji wake rais wa Tanzania Dr. John Magufuli. Watu tayari, idadi kubwa ya watu wamejitokeza, wamejipanga hapo kwa ajili ya kumlaki rais huyu mgeni wetu, rais wa Vietnam Truong Tan Sang, ambaye kwa mara ya kwanza ndiye anawasili hapa nchini. Naona hapa wapiga picha, huyu ni rais na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Dr. John Joseph Magufuli. Ameambatana hapo na makamu wa rais Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, lakini pia yupo hapo waziri mkuu Kassim Majaliwa, yupo pia mke wa rais pia naye hapo Mama Janet Magufuli. Wanawasili sasa katika viwanja hivi tayari. Shughuli hii inaashiria kwamba sasa shughuli zitaanza muda sio mrefu, na viwanja hivi viko upande wa baharini. Kuna viwanja vya ndani huku na nje kidogo ya ukuta huu wa jengo hili wa Ikulu hapa jijini Dar es Salaam, nasi tunafanya matangazo haya tukiwa upande wa baharini katika viwanja hivi vya Ikulu jijini Dar es Salaam.
Watu wamejipanga mamia kwa maelfu kwa ajili ya kumsubiri mgeni apite hapa akanyage katika zulia hili jekundu ambalo limeandaliwa kwa ajili yake. Ni ziara ya kwanza ya rais huyu wa Vietnam kufanya hapa nchini, na anakuwa ni rais wa kwanza pia kuitembelea nchi ya Tanzania katika nchi zote za Afrika. Kwa mara yake ya kwanza ndiye anaingia katika bara la Afrika. Ni rais ambaye amechaguliwa mwaka 2011, tena kwa ushindi mkubwa. Alipata ushindi mkubwa sana, alipata asilimia 96 baada ya kuchaguliwa, na ni rais ambaye ama kwa hakika anaelezwa kwamba amekuza uchumi wa taifa hilo. Uchumi wa taifa la Vietnam unaelezwa kwamba umekuwa na umezidi kuimarika maradufu zaidi. Sasa uhusiano wa taifa la Tanzania na taifa la Vietnam ni uhusiano ambao una historia iliyo ndefu sana. Inaaminika kwamba taifa hili la Vietnam ambalo uchumi wake kwa kiasi kikubwa hutegemea utalii, hutegemea kilimo, lakini pia hutegemea katika sekta ya viwanda. Inaaminika kwamba uhusiano wake mkubwa zaidi wa Tanzania umekuwa hata ni ule wa kubadilishana wakati mwingine mazao. Yako mazao ambayo hivi sasa taifa hili la Vietnam linajivunia, nao mazao hayo yametoka nchini Tanzania. Mathalan, zao la kahawa aina ya Robusta. Kahawa aina ya Robusta ambayo hulimwa nchini Tanzania, mbegu yake ilikuja kuchukuliwa Tanzania. Vietnam, kutokana na uhusiano ule, urafiki ule wa kidugu uliopo baina ya Tanzania na taifa hili la Vietnam, Vietnam wakasema kwamba na sisi tungefurahi tuweze kupata zao hili la kahawa, tuweze na sisi kulima zao hili la kahawa nchini mwetu Vietnam. Wakaomba mbegu ya kahawa aina Robusta, wakaenda nayo nchini mwao Vietnam. Baada ya kupanda baadaye, hivi sasa tunavyozungumza ni kwamba zao lile ambalo historia inaonyesha kwamba limechukuliwa kutoka nchini Tanzania kwa kiasi kikubwa sana linaipatia taifa hili linapatia uchumi mkubwa sana taifa hili la Vietnam, na inaaminika kwamba ni nchi ambayo inaongoza duniani kwa uzalishaji wa zao la kahawa. Kwa mwaka tu ni kwamba huzalisha kiasi cha tani 300,000, tani 300,000 za zao la kahawa huzalishwa katika nchi hii ya Vietnam, na ni kiwango kikubwa sana ambacho kinaelezwa kwamba ni taifa la pekee kuweza kuzalisha zao hili la kahawa aina ya Robusta nchini humo. Uzalishaji wa sukari pia nao ni moja kati ya zao linalozalishwa. Miwa ama kwa hakika ni miongoni mwa mazao ambayo yanazalishwa nchini Vietnam, na kwa mwaka tu mathalan mwaka jana ni kwamba uzalishaji wa sukari ulifikia tani milioni 2 kwa mwaka jana tu, mwaka 2015. Hivyo basi na kufanya taifa hili kuonekana kwamba ni taifa ambalo linapiga hatua kubwa sana katika kilimo cha zao la miwa ambao huzalisha sukari. Mbele yako hapo hao ni wanajeshi wa jeshi la wananchi wa Tanzania wakijipanga hapo kwa ajili ya kusubiri kuanza kazi yao ya kumkaribisha mgeni wetu Rais wa Vietnam, ambaye kwa mara ya kwanza na kuwa rais wa kwanza pia kutoka nje ya Tanzania kukutana na rais wa awamu ya tano wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Magufuli. Licha ya kwamba wiki iliyopita alikutana na marais kutoka Rwanda, Kenya, Uganda,